Tumekuwa na mazungumzo marefu sana na rais wa chama cha mawakili wa Tanganyika, yani Tanganyika Law Society, Boniface Mwambukusi, ambaye amekuja na baraza lake la uongozi la chama cha mawakili wa Tanganyika, na tumezungumza mambo mengi sana. Kama mnavyofahamu, chama cha wanasheria wa Tanganyika kimeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya Bunge, na wizara ambayo ina dhamana ya kushiriki kukisimamia ni Wizara ya Katiba na Sheria. Katika mazungumzo yetu tumekubaliana mambo mengi, lakini moja ambayo tumekubaliana na maombi yao, na baada ya hapo tumekubaliana kuunda kamati ya kulifanya pamoja, ni jinsi ambavyo Tanganyika Law Society imeomba kushiriki katika Mama Samia Legal Aid Campaign, yani kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia, ambapo mawakili wote wa Tanganyika Law Society watashiriki katika kampeni hiyo katika maeneo ambayo tutafanya. Na tumeona jambo hilo ni zuri ambalo Tanganyika Law Society wameleta kwetu, na tumekubaliana sasa kuunda kamati ya pamoja kati ya Tanganyika Law Society na wizara yetu ya kuratibu utekelezaji na uboreshaji na kuongeza ufanisi kwenye kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jingine ambalo tumekubaliana na baada ya majadiliano ni jinsi ya kuimarisha kituo cha usuluhishi cha kimataifa cha Tanzania. Wao wamekuja na mapendekezo mazuri ambayo wizara tumeyakubali, na tumekubaliana pia kuunda kamati ya pamoja ya kuja na mapendekezo yatakayohakikisha kwamba tunakuwa na chombo chetu cha usuluhishi, yani arbitration hapa Tanzania, ambapo mtu yeyote anayekuja Tanzania basi atakitumia chombo hicho, lakini kiwe ni chombo chenye viwango vya kimataifa na kiwe na watu ambao wanakisimamia ambao ni watu wenye weledi na umahiri wa hali ya juu. Pia tumekubaliana katika mambo mbalimbali ambayo tutafanya pamoja kati ya Tanganyika Law Society na Wizara ya Katiba na Sheria na serikali, ikiwa pia na wao kushiriki katika hatua mbalimbali za utoaji wa maoni katika miswada mbalimbali ambayo inafikishwa bungeni kwa ajili ya kutungwa sheria, ili kuhakikisha miswada hiyo kabla haijawa sheria imewashirikisha vya kutosha Tanganyika Law Society na kupata maoni yao, na hivyo kuifanya kuwa ni miswada bora zaidi na baadaye sheria bora zaidi. Tumejadili mambo mengi ya ushirikiano na mwisho wa siku wote tumekubaliana kwamba Tanganyika Law Society ni mbia mkubwa wa wizara yetu, lakini ni mbia mkubwa wa sekta ya sheria, lakini ni mbia mkubwa katika kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuimarisha utawala bora na utawala wa sheria, lakini pia kwamba wizara hii ndio wizara kinara katika utekelezaji wa falsafa za 4R za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, yani maridhiano, ustahimilivu, ujengaji wa nchi bora na uboreshaji, yani reconciliation, resilience, reform na reconstruction. Na wao Tanganyika Law Society wamesema wako tayari kabisa kushirikiana na wizara na serikali kuhakikisha hizi 4R zinatekelezwa kwa vitendo ili kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania wanapata mambo yao wanayohitaji, lakini pia tunaimarisha utawala bora na tunaimarisha utawala wa sheria. Na miongoni mwa taasisi ambazo tutahakikisha wanashirikiana nao kwa karibu sana ni Tume ya Kurekebisha Sheria, yani Law Reform Commission, lakini pia Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora katika maeneo ambayo yanahitaji ushiriki wa Tanganyika Law Society. Kwa hiyo tumejadili mambo mengi kwa muda mrefu na yote yamekuwa na mwafaka mzuri, na tunaamini tumeanza mwanzo mzuri pamoja na uongozi huu mpya wa Tanganyika Law Society ili kuhakikisha wao wanajua wajibu wao, wanajua mipaka yao, lakini pia serikali inazingatia wajibu wake na kuhakikisha kwamba mwisho wa siku wote tunapata yale ambayo Tanzania inahitaji. TLS imeelewa kazi kubwa ambayo inafanya na wizara na imetamka wazi kabisa kwamba serikali na wizara imefanya mambo makubwa. Kikubwa ambacho wamekisisitiza na sisi tunadhani ni sahihi, wangependwa kushirikishwa zaidi ili baadhi ya maamuzi yanayofanyika na baadhi ya mambo yanayofanyika na wao wameshirikishwa na wamewafahamu na waweze kuyaeleza. Kwa mfano, tumejadili mambo mengi yanayohusu katiba na wao wenyewe walikuwa baadhi ya vifungu vya katiba wamesema sasa wamevielewa vizuri zaidi na watakwenda kuvielewesha vizuri zaidi. Jambo jingine ambalo tumelijadili na ambalo ni sahihi kabisa ambalo wao wameliomba na tumedhani kwamba ni vizuri tuende nalo ni kwamba msaada wa kisheria uwe na wa aina mbili. Moja ni msaada wa kisheria wa kutatua matatizo ya kisheria, lakini wa pili uwe ni msaada wa kisheria wa kutoa elimu ya sheria na uelewa wa sheria kwa wananchi. Kwa hiyo Mama Samia Legal Aid Campaign au kampeni ya Mama Samia sasa itakuwa na mambo hayo mawili. Moja, kuwasaidia watu katika changamoto zao, Na kuwapa majawabu, lakini la pili sasa kuanza kutoa elimu ya sheria kwa ujumla ili kuwafanya wananchi waelewe haki zao, waelewe wajibu wao na waelewe sheria inafanya nini.
Asante. Tumekuja Wizara ya Katiba na Sheria. Lengo mahususi tulikuwa tunafanya courtesy visit. Kuna mambo mbalimbali, mambo kadhaa ambayo tumeyaleta mbele ya Wizara ya Katiba na Sheria kupitia kwa Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria, na tulikuwa na mazungumzo mazuri kuhusu masuala mbalimbali, kuhusu masuala ya msaada wa kisheria kwa watu wenye uhitaji, hasa watu walioko pembezoni, maeneo ya pembezoni, tunasema legal aid. Tumezungumzia vile vile kuhusu masuala ya namna bora ya kuhakikisha kwamba TLS inasimama kwenye wajibu wake wa kuweza kuishauri serikali pamoja na taasisi zingine, lakini kwa namna ya kufanya kwa hali ambayo ni proactive na sio reactive, lakini kwa nia ya kujenga na kuweza kupata mwafaka kuhusu masuala ya kisheria na kisera. Tumezungumzia kuhusu umuhimu wa kuendesha na kuanzishwa kwa kituo cha usuluhishi ndani ya taifa letu. Kama ambavyo wengi mnajua, tumekuwa tukitumia vyombo vya nje, lakini tunaweza tukafanya huduma hiyo ndani ya taifa letu, na tumekuta nayo ni kipaumbele vile vile kwa wizara, na kuna kazi zinafanyika, lakini kuna maeneo ambayo tumejaribu kuzungumza ili kuweza kuweka mkazo kuona mambo hayo yanakwenda vizuri. Lakini vile vile tulikuwa tunaratibu na kuzungumzia swala la Mama Samia Legal Aid ambalo tulikuwa tunakubaliana na kuzungumza kuona namna ya kuliweka kwa ubora zaidi, kuhakikisha kwamba wanachama wa TLS wale walioko katika hayo maeneo wanashirikishwa ili kuona kwamba wananchi wanapata huduma ambayo ni endelevu na kamilifu, wasio wanaachwa katikati wanapoanza kusaidiwa katika hizi wiki za misaada ya kisheria. Kwa hiyo kiujumla tulikuwa tukiangalia namna ya kuanza kufanya kazi upya na namna ya kufanya kazi kwa ubora, tukijua kwamba wizara hii ni wizara mama ambapo mambo mengi ya TLS yanaanzia hapa. Kwa hiyo vile vile kuzungumzia kuhusu masuala mbalimbali ya kiutendaji na masuala ya kimaadili kuhusiana na sheria na kanuni zinazoongoza mawakili. Kwa hiyo napo ni sehemu ambayo tulizungumza na tumefikia maeneo mazuri. Tunashukuru, tunakwenda kujipanga, tutaunda zile kamati, tutakutana na wenzetu kujaribu kuchakata na kuyatengeneza mawazo ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja, na jambo hili tutalifanya kwa haraka sana na kulikalamisha kwa muda, kuhakikisha kwamba tunaanza utekelezaji wa haya tuliyozungumza mapema kwa maslahi ya taifa letu. Tumepokelewa vizuri, muda mrefu tumesikilizana na Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana, wametusikiliza hoja zetu kwa uzuri sana. Kwa hiyo tumetumia muda wa kutosha kabisa na tunaamini kwamba wametusikiliza mambo mengi sana na mengi wameyaweka kwenye action, lakini haya yanayobidi utafiti tumekubaliana kwamba yanahitaji tuyape fursa, tuyape muda yafanyiwe kazi, lakini yale mengine lazima na sisi tukae tuanze kwa mapema, tuje na mapendekezo, alafu tuone namna gani tutaanza kama taifa kutoka hapa tulipo twende kwenye Tanzania inayoamini katika utawala bora na utawala wa sheria.